Wabunge wa upinzani nchini Israel wanadai kwamba serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imeshindwa kutuliza amani katika Mashariki ya Kati na kwamba taifa hilo kwa sasa limeshindwa kupambana na makundi ya wapiganaji ikiwa ni pamoja na Hamas, Hizbullah pamoja na kundi la Wahouthi. Siku ya Ijumaa ya Januari 10, mwanasiasa wa upinzani wa Israel alifungua tena majeraha ya zamani kwa kumtaka mkuu wa majeshi ya Israel Herzi Halevi kuachia ngazi. Lakini pia si Halevi tu, hata Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba anapaswa kuachia ngazi, akikumbuka sababu ya msingi ya kushindwa kwa Israel kuepusha shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023, akisema kwamba limesalia kuwa tembo mkuu aliye katika chumba. Gadi Eisenkot, mwanachama wa bunge la Senate huko Israel kupitia chama cha upinzani cha National Unity, alimtaka Halevi ajiuzulu pamoja na wale waliohusika na jukumu mnamo Oktoba 7 kutoka kwa makamanda wa divisheni na wenzao hadi Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Akizungumza na vyombo vya habari vya Israel, Eisenkot ambaye aliwahi kuwa mkuu wa 21 wa wafanyakazi wa jeshi la utawala huo kutoka mwaka 2015 hadi 2019, alisema Halevi hatasamehewa kwa kutofaulu katika kuzuia shambulio la Hamas lililopewa jina la dhoruba ya Aksa. Eisenkot pia alikuwa mwangalizi wa baraza la mawaziri la vita la mkutano wa dharura wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Alijiuzulu pamoja na waziri wa baraza la mawaziri Benny Gantz mnamo mwezi Juni kutokana na kuona kwamba serikali inashindwa kuendesha vyema mapambano dhidi ya kundi la wapiganaji la Hamas na makundi mengine. Gadi Eisenkot amemtaka mkuu wa kijeshi Herzi Halevi kujiuzulu kwa kukosa uwezo wake wa kuzuia dhoruba ya Aksa. Zaidi ya watu 1200 waliuawa na wengine takribani 250 walichukuliwa mateka wakati Hamas ilipotekeleza operesheni ya kushtukiza ya kijeshi kusini mwa Israel. Makumi ya mateka bado wamesalia huko Gaza. Dhoruba ya Aksa ilifuatiwa na vita vya Israel vya mauaji ya halaiki huko Gaza. Jeshi la Israel linadaiwa kuua zaidi ya Wapalestina 47,000 hadi wakati huu huko Gaza tangu ianzishe hujuma yake, lakini imeshindwa kuwaondoa Hamas na kuwarudisha mateka waliosalia. Wakati huo huo, naibu mkuu wa jeshi la Israel Meja Jenerali Amir Baram alifahamisha Halevi katika barua siku ya Ijumaa kwamba anataka kujiuzulu. Chini ya hali ya sasa, uwezo wangu wa kuchangia kama naibu mkuu wa wafanyakazi ni mdogo na sina nia ya kuhudumu katika nafasi hii kwa miaka 3 au 4 kamili. Bila shaka katika siku zijazo niko tayari kutekeleza jukumu lolote inahitajika katika uanzishwaji wa ulinzi, Baram aliandika. Uhusiano kati ya Halevi na Baram ulikuwa mbaya wakati wa vita vya Gaza licha ya kukataliwa kutoka katika ofisi zao. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Times of Israel ambalo limeeleza hayo. Naibu mkuu wa majeshi ya Israel Meja Jenerali Amir Baram ametofautiana na Herzi Halevi kutokana na kushindwa kwa jeshi katika utawala huo. Barua ya Baram imetafsiriwa kama ukosoaji uliofichika wa Halevi ambaye tayari ameashiria kuwa atajiuzulu kutoka katika jeshi kwa jukumu lake la kushindwa kuzuia dhoruba ya Al-Aqsa. Baram ameonekana kama mrithi anayewezekana wa Halevi kwa miaka kadhaa. Barua yake ya sasa inaashiria nia yake ya kuendelea na wadhifa wa ukuu wa majeshi kufuatia kujiuzulu kwa Halevi. Jeshi la Israel limetikiswa na wimbi la kujiuzulu kwa wanajeshi wa usalama wa hali ya juu tangu Hamas ilipoendesha makombora yake na vita vyake ilivyoviita dhoruba ya Al-Aqsa. Operesheni ya Hamas ilifichua udhaifu mkubwa wa jeshi la Israel. Kupitia gazeti la Le Monde la nchini Ufaransa liliandika mnamo Oktoba mwaka 2023 kwamba ulinzi wa jeshi la Israel uliporomoka kama nyumba ya kadi baada ya Hamas kuanzisha operesheni hiyo. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1948, Israel ilikuwa imewasilisha jeshi lake kama lisiloshindwa. Lakini pia Israel ilikuwa ikijiamini kuwa na vifaa vya kuzuia makombora ikiwa ni pamoja na mifumo ya makombora ya Iron Dome, lakini makombora haya yalishindwa pia kuzuia mashambulizi yaliyofanywa na Hamas. Wimbi la kujiuzulu na kuwataka maafisa waandamizi wa jeshi la Israel kuachia ngazi ni kisingizio tu cha kuelekeza hisia mbali na uharibifu wa utawala huo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.